Wachezaji wote wamefika ambao wapo kwenye kinyang'anyiro na kuweza kutafuta nafasi yao ambayo wameitendea haki msimu mzima. Niko na Tepsi. Tepsi, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unajisikiaje usiku huu ikiwa mmoja wa wale vijana ambao wapo kwenye tuzo kama hii?
Kwanza ni jambo la heshima sana. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu vijana tupo wengi ambao tumeonyesha uwezo katika ligi na uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi kuwa nominated katika hizo tuzo ni jambo kubwa sana kwangu. Namuomba Mwenyezi Mungu niweze kumaliza salama.
Umekuwa na msimu bora sana ukiwa na Azam FC, ukiwa kama kijana. Motisha gani ambayo ilikupa kuweza kupambana na kuweza kupata namba kwenye vijana ambao wapo pale Azam FC, lakini pia maregend ambao wako pale?
Kwanza kabisa Azam ni timu kubwa kama ulivyosema. Pia kuna wachezaji professionals wengi ambao wanacheza nafasi kama yangu, kuna mablaza ambao wamenizidi uwezo, wapo najifunza kutoka kwao. Haikuwa rahisi, lakini nashukuru uongozi wa Azam FC pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla pamoja na wachezaji wenzangu kwa kuonyesha kuniamini na kuonyesha ushirikiano mzuri kwangu na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano. Jambo kubwa sana kwangu ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa msimu gani kwako, ikiwa msimu uliopita tumeona hukupata sana nafasi, lakini msimu huu ulipata nafasi na kile ambacho ulichokuwa nacho uliweza kukionyesha?
Ulikuwa msimu bora kwa sababu nilipata game time kwa muda mrefu ambazo nimeweza kuonyesha kile nilichokuwa nacho, na mablaza walikuwepo, walikuwa wakinisupport. Kiukweli nafaidika.
Tumeona hivi karibuni kijana mwenzako Sopu aliweza kufanya vizuri sana katika mchezo wa fainali na aliweza kusaini na Azam FC. Nikikupa dakika moja kumuongelea Sopu, ni kijana aina gani ambaye umeungana naye?
Aisee, kusema ukweli Abdul Sopu ni mchezaji ambaye nimekutana naye sana katika timu za taifa. Nimebahatika kucheza naye nikiwa timu za taifa. Kiukweli Abdul Sopu ni top class kwa sababu unaona kitu anachokifanya, ambaye anacheza nafasi kama yangu, pia ana uwezo wa kucheza kama striker. Anachokionyesha kwa vijana wenzie kama sisi ni heshima, kwa sababu mimi binafsi najifunza kutoka kwake vitu vingi, kwa sababu amenizidi na nipo tayari kujifunza kutoka kwake.
Kwenye tuzo ambayo upo, kuna pressure yoyote ambayo inakuingia?
Sina pressure. Nimemshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuwa kwenye nominated, kwa sababu vijana tupo wengi kama mimi nimeonekana katika hao vijana. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa rahisi, kwa hiyo mpaka kufikia hapa kwangu inatosha.
Kama utakuwa mmoja wapo kupata tuzo hii, inaweza kawa unaweza salamu ukaituma kwa nani kwenye upande wa familia yako?
Kwanza kabisa katika upande wa familia yangu ni wazazi wangu ambao wapo bega bega kwa bega na mimi, pia na meneja Yasin Selemani kwa kuhakikisha nafikia yale malengo yangu niliyokuwa nikijiwekea. Amekuwa msaada mkubwa sana kunipush mpaka kufikia leo. Kwa upande wa familia ndo hivyo, lakini katika upande wa management na timu Azam FC kwa kunipa nafasi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu kuniamini na kuonyesha Tepsi ana kitu gani. Pia na uongozi wa Kambiaso pamoja na benchi lake la ufundi walikuwa bega kwa bega na mimi kuanzia safari yangu ya kwenda Azamu, walikuwa bega kwa bega na mimi na kunisupport pale kila hatua ninayopiga.